Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya
Ndugu wakulima, wanachama wa NISHIDA na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa NISHIDA na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.
Kwa cheche, mimi sina maswali. Cha kwanza kabisa mimi ni kushukuru sana diwani kwa sababu kimsingi TARURA ni taasisi inayojitegemea. Ili TARURA itengeneze barabara nitakuwa kumpata kiongozi anayefuatilia TARURA. Kiongozi wa TARURA ameeleza vizuri kwamba diwani wenu analeta maombi mara kuleta maombi kwenye ofisi yetu. Diwani, kwa awamu ya mwisho tumekugeukia hapa kwamba sisi kung'oa visiki hatuna mpango na hatung'oi. Ukasema wewe utaenda kuombea. Ni kweli umeomba baada ya siku tatu nne mkutano uliopita, na TARURA wamekubali kuleta vifaa vya kung'oa vile visiki. Diwani, kwa hilo naomba nikupongeze kwa sababu kazi ya kutengeneza barabara ni kazi ya TARURA. TARURA huyu ndio wa kuzungumza naye sisi. Ila mimi ushauri kwa TARURA, bwana TARURA, si upo hapo? Barabara yetu hii ni tofauti, mchanga wetu ni tofauti na mchanga mingine. Huu mchanga ni tifutifu. Kwa hiyo ukichelewa kuchimba, kadri ulivyosema mkandarasi huyo amesha saini mkataba. Mkataba wake uende haraka kwa sababu ukichelewa huu mchanga ni tifutifu unageuka kuwa tope. Hali ya hewa ya mwaka huu haieleweki. Halafu jambo lingine ni juu ya uchaguzi ulivyoelekeza mtendaji wa kata, umeeleza vizuri juu ya uchaguzi, lakini kuna kipengele kimoja mimi sijaelewa. Umesema hivi, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu umebadilishwa, unafanyikia huko huko uchaguzi wa aina tatu. Uchaguzi wa kwanza unachagua mwenyekiti wa kijiji, uchaguzi wa pili unachagua vitongoji, uchaguzi wa tatu unachagua wajumbe wa serikali ya kijiji. Unachagulia huko huko kwenye vitongoji vyao. Hoja, mwenyekiti wa kijiji anachaguliwa kwa mfumo upi? Huo huo wa vitongoji au? Kwa sababu sisi hapa kuna hapa na kule juu. Je, mwenyekiti wa kijiji tutachagua sisi huku au tutakaa wote pamoja na wale kule? Hilo naomba nijibiwe kwa sababu hujaelekeza vizuri. Kwa sababu sisi kijiografia eneo letu ni kule juu kuna vitongoji vitano na huku kuna vitongoji vitano. Hoja inakuja vipi? Sasa mwenyekiti tutachagua wenyewe na wakule juu watachagua wenyewe, wataunganika kwa pamoja. Hilo utanijibu baadaye. Lakini diwani, umetumia nguvu kubwa kwa leo hii kwa kumleta TARURA umetumia nguvu kubwa sana kwenda ofisi ya TARURA kuzungumza haya, na TARURA mwenyewe wa kumfunga sisi ni huyu hapa, sababu ndio ametumwa na meneja wake. Jambo lingine ulilonifurahisha, kitongoji cha Ng'imbi. Kitongoji cha Ng'imbi kina malalamiko na wiki umeme ni miaka mingi haujawahi fika. Mimi juzi nimeingia mtandaoni. Nilivyoingia mtandaoni nataka nikupigie simu kutoka halmashauri Dodoma, vitongoji vile vilivyoorodhesha kwenye takwimu za kuingiza umeme kwa hii kata, kwa hii kanda hii ni Idihani, Mtira na Ihoru. Uongo mtendaji wa kata? Cha kwetu hakipo, hatukiingia mtandaoni saizi. Lakini cha ajabu nakuja hapa naambiwa kuna surveyor wameshaingia Ng'imbi. Kwa hiyo haya masuala haya ulioeleza mheshimiwa diwani hapa, kwa sababu umewaleta na watu husika. Watu husika ndio hao wa kuzungumza nao sisi ni TARURA. TARURA mzee, hii barabara ndio inayounda uchumi wenzi. Uchumi wakati wa kijiji hiki inaleta hii barabara. Kwa hiyo hii barabara inapokosewa kutendewa haki, sisi uchumi unakuwa wa chini. Na isitoshe hii barabara hii ndio inaunganisha sisi na hospitali ya mkoa. Si unajua kituo cha afya kipo hapo juu. Kwa hiyo mtu akikoswa pale inabidi apelekwe rufaa. Barabara rahisi ni hii, ni kuvuka tu. Hasa huwezi ukavuka barabara na makorongo kilomita 12 kushuka chini. Utavuka na mgonjwa kazi, utafika marehemu kama mgonjwa mwingine wa kujifungua ameshajifungulia njiani. Kwa hiyo mheshimiwa, ukimaliza mkutano huu japokuwa umetumwa, inawezekana umeshapita barabara hiyo. Hebu jaribu kupita, angalia hiyo barabara ilivyo. Tunalia, tunalia, tunalia na hii barabara. Tulikuwa tunalia na umeme, biashara imeisha. Diwani, tena kitu kingine, well done, umeongeza ile usarule. Usarule unajua kwa nini sisi hatuongelee kwenye mikutano? Sisi na usarule sio marafiki. Sisi marafiki zetu ni Gagara. Ina maana ile barabara ilikuwa kama imesahaulika kidogo. Kilomita 1 umeenda mwenyewe kule TARURA umeincrease kwa energy yako, si ndio?
Umeenda kujiincrease mwenyewe kwamba kuna kilomita moja nyingine, na huyo ametujibu kwamba itatengenezwa. Nataka nikumbushe hapo hapo Mheshimiwa Diwani, ahadi ni deni. Uliniambia wanavyochimba barabara hawa watu, nikukumbushe na kuchimba uwanja wa mpira wa vijana wa hapa. Kwa hiyo hilo ulisema tuchange kidogo, mengine tutaboost mwenyewe. Kwa hiyo na mimi nitakaa na vijana tutachanga lile boosting, wanapomaliza kule ile barabara Usalo wanapitia kuchimba uwanja, maana ni eneo hilo hilo huku chini. Hilo ni deni hilo. Kwa hiyo bana Mheshimiwa Diwani, pamoja na crew nzima ya kata, viongozi wakubwa wa kata mmekuja hapa, siamini kama mnaahidi vitu vya uongo. Vitu vinavyoelezwa hapa ni vya ukweli, kwa sababu na watendaji wenyewe wa kutenda hivyo vitu wamekuja. Ofisi ya TARURA ipo hapa, ndio hii ya kuzungumza nayo. Bwana mzee, fanya wiki shughuli ianze. Kwa sababu tumesha nani miti tumeshafyeka, tumeahirisha kama anavyosema la, tumeahirisha kazi. Tumeanza kufyeka ndani ya kutishiwa mtafungwa sie fyeka. Tumetishiwa na tumefyeka kweli, isipotendewa haki utaonekana hao wananchi unawanyanyasa. Jambo lile la soko la nani la awali, kweli ulipokuja mheshimiwa diwani na mbunge siku zile mliahidi, lakini baadhi ya vitu mlitoa mifuko 100 ya simenti, si ndio? Ipo mifuko simenti ya 100 ipo. 100 mifuko ya simenti ipo kutoka kwa mbunge na mheshimiwa diwani, si ipo? Mifuko 100 ililetwa hasa wakutendea kazi, yani huyu diwani na mbunge waje wapige ripu wao wenyewe. Yani wametoa mifuko 100 wameleta, ipo mifuko 100 ile awali ile, tukiongezea mifuko mingapi sinaisha awali. Sasa diwani na mbunge wameshirikiana, wameleta nani? Wameleta simenti tena waje wapige ripu wao wenyewe. Ndio kweli wenyewe. Kadri anavyosema mheshimiwa mbunge yule ana shughuli nyingi, ana vyeo viwili sasa hivi. Anavyotusaidia si mifuko 100 kwenye kitongoji chetu hiki ni jambo la kushukuru. Kule bungeni sasa hizi ana cheo kingine kinaitwa Legislative Councils, kipo bungeni kule. Mbunge wetu mimi namwangalia mtandaoni kila siku. Kwa hiyo kazi anafanya kubwa. Mifuko 100 leta iko pale. Sasa tunamlalamikia mbunge alete, naleta na mafundi wa ukarabati.
Labda kama mtarudia tena hii barabara kuikarabati, kama mtairudia tena, yaani usiku tunavyolala unafikiri kama tunalala ni matetemeko, yaani magari yanayopita pale yamezidi hata uwezo wa kupita hii barabara. Kweli kabisa, magari yanatoka sio makaa ya mawe sijui na nini, hatuelewi eh? Barabara hiyo mlioiweka tayari kule ng'ambo haitazamiki, haitazamiki kabisa. Je, itakapofika Kikuku itakuweje? Ni hilo. Na kero yangu nyingine, ninashukuru sana mwenyekiti wangu, mimi binafsi, na ni kweli unapoona wananchi wako hapa kweli tuna kwenye mikutano ndo kama hivi, tunaomba kitu kingine kweli, mnapopanga mikutano hii mwe mnapanga mikutano hata siku za Jumapili. Wenzenu saa hizi ni msimu wa kulima, na mmesema kutokomeza udumavu. Saa hizi watu tunakimbiza, mvua zinanyesha, inatakiwa nipande viazi, inatakiwa nilime kinyungu, inatakiwa nilime mboga, nitufanye nini? Sasa mnapanga siku za katikati, yaani mnaona kabisa na hali halisi ya wananchi walivyo. Kweli watu tunakimbia na kilimo. Tunaomba angalau hata siku za weekend, hata Jumamosi, hata Jumapili, ni siku za weekend, mkiwa mnapanga pale watu kweli tunajua kabisa leo weekend mtu anaweza kufanya nani, yaani siku za katikati. Kwanza leo hata mimi Juliana hapa niseme ukweli, tunaomba, tumechelewa kwenye mkutano, tunaomba mtusamehe.
Sio sababu aina ya kifusi, hapana. Yaani hata ambao hatuna macho tulijua hapa tunadanganyana, sio kwamba labda sababu ya kifusi. Sasa sijui mimi, yani mimi nilikuwa na shida, yani nilikuwa nakufa mwenyewe, lakini nilikuwa natamani nimwambie hata mwenyekiti wa kijiji, bwana mwenyekiti, unaona kinachoendelea? Yaani hapa tulidanganyana kifusi kilichoingia pale, kwa sababu lile gari lile lilipokuwa na mwaga yale magari makubwa, sijui walikuwa na mwaga mara tano, yani na mwaga moja mbili mpaka mara tano, hapo nakuja kusambaza. Hatuseme sababu ya kifusi au sababu ya magari makubwa, hakuna chochote, ila ni mkandarasi alivyokuwa anatengeneza ndio alikuwa anatudanganya.
Kuweka, kwa hiyo ndio alifuata vile vile. Kwa hiyo labda kwa kuwa hii barabara imekuwa ni barabara kuu ambayo imekuwa ni inabeba magari mengi sana, kuangalia namna nyingine ya kuongeza fedha kwa mwaka mwingine wa fedha unaokuja kwa ajili ya kuiboresha zaidi. Lakini kwa kazi aliyopewa, alipewa kuweka kifusi chenye ule unene ambacho alikuwa anakifanya wakati huo.
Inayofanyika sasa hivi.
Matengenezo ya barabara yanayofanyika, barabara hii tunaita Itoni Lusitu, barabara kutoka Nundu Uwemba Luponde kwenda Ludewa, kwa sababu kule yanafanyika matengenezo, ndio maana magari yote sasa yamehamia kuja huku. Ndio maana kuna wazo hili lililotolewa na ushauri Mr. Kalinga kwamba hii inaeleweka ni diversion, hata TANROADS wanajua kwa sababu wao ndio wenye jukumu na ile barabara. Kwa hiyo waone namna ya kuiangalia hii barabara, vinginevyo hii barabara itakatika. Tunapoingia kipindi cha mvua itakatika. Kwa hiyo tuombe kaimu meneja wa TARURA uyachukue haya mawazo yafikishwe mahali husika ili utatuzi wa changamoto ambayo inaweza ikatokea mbele ya safari uweze kutatulika. Na hili ambalo umelisema, barabara hizi kwa wakandarasi hawa, eneo tuzungumzie mkandarasi huyu, manake barabara katika kata yetu tuna wakandarasi wawili. Kuna barabara hii ya Nzengerendete inaitwa Nzengerendete Utalingolo ambayo imepata urefu wa kilomita 10, mkandarasi nadhani ndio ile Diara Jambela. Lakini kuna barabara ile ambayo ni kilomita 9 ya Kilenzi Kisilo Luponde ambayo imeanzia pale Utalingolo Igoma kuelekea Ihalula mpaka Kisilo yenye urefu wa kilomita 9.5. Mkandarasi kule ni mwingine, Juin anaitwa Juin Company Limited. Sasa kwa kweli barabara hazijakabidhiwa. Jukumu la kwanza wa kandarasi ni kuhakikisha kwamba sehemu ambazo barabara inafumuka wahakikishe wanarudia ili uharibifu ule usiweze kufanya nini, kuendelea. Vinginevyo kama tusipokuwa makini, barabara hii itakuwa haina maana. Lakini jambo kubwa nadhani sasa limeeleweka.
Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya.
Ndugu wakulima, wanachama wa NISHIDA na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa NISHIDA na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.